Seneta wa gatuzi la Isiolo Bi Fatuma Dullo ameshtumu kisa cha ambapo mkutano wake eneo la Kinna ulishambuliwa na wahuni waliofyatua risasi hewani na kutoweka. Akihutubia wanahabari, amedai ilikuwa ni njama ya kumwangamiza, akisema tayari ameripoti kisa hicho na anashinikiza uchunguzi wa kina kufanyika na waliohusika waweze kukamatwa mara moja. Huku pia akikashifu wanaoeneza porojo kuhusiana na tukio hilo, akitaja kuwa sio mara ya kwanza anaweza kukumbana na hali kama hiyo na tayari ameripoti matukio hayo yote. Hata hivyo, amesema hatakubali kuuziwa uoga na hatarudi nyuma katika kutekeleza wajibu wake.
Ningependa kuongea juu ya yale mambo yamefanyika jana. Nilirecord statement na nilibook OB na nikarecord statement na DCI wa Garbatula sub county. Kuna wale wanazunguka wakisema ya kwamba mimi ndo nime stage manage what happened yesterday, na ni vizuri watu waongojee, kwa sababu serikali inafanya uchunguzi, wajue ya kwamba ni nani amehusika. Wengine wanasema huyo mama ni wazimu, anatafuta sympathy votes kwa njia ya kupigwa risasi. Mimi najua votes zangu mahali ziko, na nimewania hii kiti ya senator mara mbili bila kupigana na mtu yoyote, bila kushtumu mtu yoyote. Lakini safari hii inaonekana ya kwamba Isiolo iko na shida kubwa sana, ya kwamba watu wanakuwa abducted, kuna wengine pia wanapigwa. Kuna watu mara kwa mara unasikia wamepigwa risasi. Tumeripoti haya cases yote kwa polisi. Kwanza mimi threats yangu nimeongea hata katika bunge la Senate ya kwamba maisha yangu yako hatarini. Nimeandika ripoti na nikafanya statement kwa DCI. Mpaka leo hakuna majibu nimepata. Na kama mimi kiongozi nimepata attempted assassination jana, wananchi wa kawaida watakimbia wapi? Na haya maneno yote yanafanyika katika Isiolo County. Na mimi ningependa kiongozi yule ambaye anazunguka akisema ya kwamba mimi nime stage manage atoe evidence ya kuonyesha ya kwamba mimi nime stage manage. Nimetukanwa kama mama vibaya sana in a public forums, in a public baraza. Hakuna hatua yoyote yamechukuliwa, na mimi ninaona ya kwamba siasa ya Isiolo inaenda kuchafuka na tayari imechafuka. Mwanamke pia katika uongozi ako na haki ya kuwania kiti yoyote. But what is happening to me is gender-based violence. Mimi kama mama, kama kiongozi, sitakubali haya maneno yaendelee na yatendeke, na ningeuliza President William Ruto na security agencies waangazie mambo ya Isiolo na mambo ya insecurity, kwa sababu kuna mengi yanaendelea. Kuna matusi, watu wanatukanwa kila wakati, na kiongozi hafai kutusi mtu yoyote. Ukitafuta kura unatafuta kwa njia ya heshima, kwa sababu hawa ndio waliotuandika kazi. Lakini ukitusi wananchi ambayo wamekuandika kazi, ni kuonyesha ya kwamba wewe ni kiongozi ambaye hafai. Mimi ningeuliza, nikirudia, President William Ruto, what is happening in Isiolo County is unacceptable. Mimi sikuenda kupiga siasa yangu, lakini tulikuwa tunaenda kutafuta kura ya kijana mmoja ambaye amepoteza Babake amepoteza maisha yake, na wazee wa Isiolo na community ya Isiolo ndio wameamua ya kwamba hiyo kijana awanie hiyo kiti ya mjumbe wa Isiolo South, na nilienda kufanyia huyo kijana campaign. Yule ambaye anaona ya kwamba kutembea kwangu na kuongea kwangu na kufanya kazi yangu ana hofu naye, aongojee 2027. Lakini ukijaribu kunitisha, haya vitisho haiwezi kupeleka wewe mahali popote. Na la pili, kuna mjamaa ambaye anasema amekuwa abducted miezi 6 zilizopita na akarudi. Na huyu mjamaa anasema Fatuma ndo alitumia vyombo vya serikali na serikali kumuabduct. Mimi sijawahi kuabduct mtu yoyote. Mimi sijawahi kupigana ama kushtumu wananchi ambaye mimi naongoza. Na huyu mjamaa alisema alienda Somalia, ama wale walimchukua wa serikali walimpeleka Somalia. Nataka serikali ifanye uchunguzi tangu wakati huyu mjamaa amesema amekuwa abducted na mpaka wakati amerudi. Na mimi ningependa kusema ya kwamba kama ni serikali ya Kenya imemu-abduct kutumia mimi, sioni maana serikali ya Kenya inaweza kupeleka huyo mtu Somalia, because Somalia is a different country, is a different jurisdiction. Na haya yote ni mpangilio ya kuhakikisha ya kwamba mimi ni criminal ama mtu atafute namna ya kunitakia mabaya. Na mimi ningependa kusema my life is in danger. I am being threatened simply because of 2027 election that is coming. I have said it twice, thrice. I have even said it on the floor of the House. The Speaker has given a ruling on the same. My life is in danger. Na mimi ningependa kuambia serikali, and I'm appealing to you, come to my rescue, come to the rescue of Isiolo people. Mambo ya Isiolo ni magumu sana. There is so much insecurity, there is so much fear, there is so much happening ya kwamba serikali inafaa kufocus. So wale wanafanya uchunguzi ya huyo mjamaa amesema amedisappear. It's important for you to be fair. Muangalie haya maneno yote kwa makini. Mimi nimereport cases ya attempted security threat to my life severally, but up to now I have no report at all. Na wale wanahusika wanajulikana. So asanteni sana, ningependa kusema haya tu.
Nikiripotia Kamachu TV, itaripota 001 Wajombi Kamachu.